هذا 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 هو الإسلام. هذا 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 هو الإسلام. هذا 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 هو الإسلام. هذا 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 هو الإسلام.
Bismillahi rahmani rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-kafirun. Amma ba'du, faqad qala Allahu tabaraka wa ta'ala wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, regeeni kwa Mola wenu na mumsalimishieni amri zote. Kila ambalo amewaamrisha Mwenyezi Mungu mulifuate, ambalo kwamba ameyakataza muliepuke. Tulikuwa tuendelea na mlolongo na mfuatano wa kuhusu ndugu zetu, jamii yetu tunaoishi nayo hapa kwetu, ambao ni Ithna Asharia Imamia. Kihakika ni mambo yametutia huzuni sana, na tukinyamaza si uadilifu, itakuwa si mapenzi, si kwamba ni watu tuwapenda. Mwenyezi Mungu kutujalia kutupa nafasi kama hii, ni lazima tushtuane, yani tutanabaishane, tutanabaishe wao na sisi pia tuitanabaishe. Hawa Ithna Asharia kuja kwa kwetu walikuja na mwelekeo mwingine, yani mvutio mwingine, alafu wamekuja wamebadilika vingine. Na sisi kihakika tulikuwa hatuwajui, mashehe zetu pia walikuwa hawajui ile undani wao, wakawapokea, wakatuletea mashallah ghanima, nguo, vyakula, madaftari mingi, kwa lugha ya kwa sisi twasaidia mayatima, twasaidia maskini, twasaidia mambo mengine. Bado hapo hawajaleta vitabu vao wala masomo yao. Wakaendelea wakaanza kutoa mafunzo yao kwa kwetu huku, tutasema Kenya kwa jumla au kwa kwetu Afrika. Baadaye tukawa ni kama kwamba twawaona tu ni watu twafanya na wao mambo kama kawaida, twasoma tausia pamoja, twasoma maulidi pamoja, twasoma khitma pamoja, lakini kumbe lao liko rohoni na bado hawajatuambia. Na mashehe zetu walifariki wengine bado hawajajua ule undani wao. Lakini baadaye hivi karibuni au kwa miaka 20 hivi iliyopita nyuma, baada ya kusomwa sasa itikadi yao Ithna Asharia, tumeshaacha mambo ya Ushia, tumeshika Ithna Asharia haswa Imamia, tukaona kuna hatari ya takfir, yani wale watu tunaowaita takfir, wale watu wanaokufurisha Waislamu. Grupu moja ni hili la Ithna Asharia, kwa sababu ni kwamba wao wana nguzo za dini tano, waziita usuluddin. Katika usuluddin wenyewe ya kwanza waita tauhidi, hii itaijadili inshallah siku yake kwa mwelekeo wao. Alafu kuna nubua, utume, na utume daraja ya nubua yashindwa na hii ya tatu ambayo ni imama. Yani itikadi ya Ithna Asharia daraja ya nubua imetajwa ya pili baada ya tauhidi, lakini daraja ya nubua yashindwa na daraja ya tatu ya uimama. Wasema wao kwamba uimamu ni nguzo katika nguzo za dini, tena nguzo hii ya uimamu ni bora zaidi kuliko nubua, na ndivyo itikadi yao. Mtu kama ataka kupinga, ikiwa hajui basi aulizie, na kama ajua basi atufahamishe na sisi. Yani mpangilio mwanzo imetajwa nubua, tauhidi, nubua, imama, lakini uimamu ni bora zaidi kuliko nubua. Daraja ya uimamu ni bora kuliko daraja ya unabii. Na ndio maana itikadi ya Ithna Asharia ni kwamba, na lengo langu nataka kuwafahamisha Waislamu kwa makini, tusizungumze tu kama kwamba tuyaache hapa hapa. Uimamu ni katika usuluddin, ingawa wengine wameongeza usuluddin wal madhhab kama kudanganyiza watu.
Lakini katika usuludini tukisema ni kama sisi arkanudin, kuna nguzo za imani na nguzo za Uislamu. Mtu akisema swala si faradhi huwa ni kafiri bila shaka, kwa sababu ni katika arkanul Islam. Na wao mtu akisema uimamu si lazima, kwa hivyo mwanzo hata mtu akasema uimamu ni lazima, automatic Abubakar ni kafiri moja kwa moja kwa itikadi za Kishia Ithna Sharia. Sijasema Mashia, kuna Zaidia, kuna Bohra, kuna nini, lakini Ithna Sharia Abubakar si Muislamu kwa sababu amepinga nguzo ya dini ambayo ni imama. Omar kafiri, Aisha kafiri, wote wake za Mtume makafiri, masahaba wa Mtume, mawaziri wake na nini, wote makafiri, isipokuwa Ali tu peke yake na Hassan na Hussein. Hao ndio watakuwa si makafiri, kwa sababu itikadi hii ilikuwa hakuna. Kama tulivyoeleza, itikadi hii ni ya uimamu, ya ukhalifa, yani kwamba ni nafsi ya Mwenyezi Mungu, imeambiwa na Mwenyezi Mungu, ilianza karne ya 4 kama ilivyoelezwa na maraji wenyewe na kina Said Ahmad al-Katib na wengine katika wale waliofahamisha vizuri. Sasa na sisi tulobakia Ahlus Sunna wal Jamaa, ikiwa hatujaamini uimamu, ina maana aslun min usuli din nunkiruhu, twaipinga asli katika asili au nguzo katika nguzo za dini ya Kishia au ya Ithna Asharia, ina maana sisi sio Waislamu. Ukweli ndio huo. Na hadithi zile ambazo kwamba tumezieleza ambao wao wazieleza. Alafu wametia na shubha moja ambayo si mzuri, wasema hadithi ya inni tarikum fikum thakalaini kitaballahi wa sunnati, mimi nimewaachia vizito viwili, kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna zangu. Yani Mtume ametuatia Qur'ani na hadithi. Wasema hadithi hii haifai, dhaifu. Na wasema hadithi hii imepokewa na Imam Malik peke yake katika Muwatta, tena ni balaghati, yani balaghani. Imam Malik asema imenifikia mimi kwamba Mtume amesema inni tarikum fikum thaqalaini kitaballahi wa sunnati. Sisi tuwaambia kwamba hadithi kitaballahi wa itrati ni sahihi mutawatir, kitaballahi wa sunnati ni sahihi mutawatir. Hizi hadithi mbili hazijapingana, wala hailazimu kwamba tukisema itrati tuibatilishe sunnati, wala tukisema sunnati tuibatilishe itrati. Tumesema kwamba itra wa Mtume wana nafasi mbili, wana nafasi ya kupendwa na kukurubishwa na kuheshimiwa upande wa kwanza, wana nafasi ya kufuatwa ikiwa ni wanazuoni, ikiwa tushafahamu maana itra ni kizazi cha Mtume mpaka siku ya Kiyama, wala yaftarika hatta yarida alayya alhaudh. Lakini hadithi ya sunnati kwa tamko hili ndio sanadi yake ni dhaifu, tuseme hiyo wa itrati wa sunnati, tamko hili la balaghati Maliki. Lakini tamko la sunnati ni sahihi zaidi hata kuliko itrati, kwa sababu kwenye Qur'ani liko inni tarikum fikum inni wama atakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, la kwanza hilo. Alafu katika vitabu vya Kishia na katika Al-Kafi kuna mlango mzima, kuna kitabu al-Itisam bil kitabi wa sunna, yani kitabu luzumi itibai al-kitabi wa sunna, iko katika Al-Kafi mlango mzima, ama mfano huo, lakini kwamba kulazimisha kufuata Qur'ani na hadithi. Katika Nahjul Balagha kuna tamko la sunna zaidi ya mara 5 katika Nahjul Balagha. Moja katika matamko hayo Imamu Ali atuambia Allah la tushriku bihi shay'an wa Muhammadan fala tudayyi'u sunnatahu aqimu hadhaini al-amudaini wa khalakum dhammun, simamisheni hizi nguzo mbili, yani kufuata Qur'ani na hadithi za Mtume. Simamisheni tu hizi nguzo mbili, hamuna aibu tena itawapata. Kuambia watu wake, watoto wake kina Imamu Hassan, Imamu Hussein wafuate Qur'ani na hadithi, na wale wafuasi wake ambao ni Ahlus Sunna wal Jamaa na wengine. Ala kulli hali, ni mara nyingi tamko la sunna liko katika vitabu vya Ahlus Sunna, liko katika vitabu vya Kishia. Alafu katika Sahih Bukhari kuna kitabu al-I'tisam bil Kitabi wa Sunna, mlango wa kujilazimisha kufuata Qur'ani na hadithi. Kwa hivyo hadithi ya kitabu Allah wa sunnati, tamko hilo liko sana katika vitabu vya tarehe, vitabu vya sera, kwamba siku ile ile ya Hijjatul Wadaa alisema hilo, na kitabu Allah wa itrati pia liko, na haya mawili hayajapingana. Qur'ani na hadithi tuzifuate, Qur'ani na Ahlul Baiti ikiwa wastahiki kufuatwa tutawafuata, hawastahiki kufuatwa si wanazuoni, ni watu pengine tu wachaji Mungu au hata ni watu wa kawaida, tuheshimu kwa sababu ya ahibbullaha lima yaghdhukum bihi min ni'amihi, Mpendeni Mwenyezi Mungu kwa sababu ya neema zake alizowapatia. Wa ahibuni lihubbillah, nipendeni mimi Muhammad kwa sababu nyinyi mwampenda Mwenyezi Mungu. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni wa ahibbu ahla baiti lihubbi, mwapende ahli baiti kwa sababu kunipenda mimi. Kwa hivyo ahli baiti ni tabia, si matubo, wamefuata mapenzi ya Mtume. Anayempenda Mtume lazima apende ahli baiti. Hakuna masala ya kufuata kwamba lazima wafuatwe, kwamba dini yetu iwe ni dini haieleweki. La mtu akuuliza swala, wako wapi wenye kufuatwa, wako wapi hao maasumina? Huna jawabu. Na dini yetu yaenda na wakati, wala tajida li sunnatillahi tabdila. Lakini sisi twafaa kumfuata yoyote mchaji Mungu, kama alivyotuambia Imam Ali kwenye Nahjul Balagha. Ukimwona mtu mapenzi yake ni kufuata mambo ya Mwenyezi Mungu na elimu yake yafaa yastahiki, basi haka lahu an yutaba, ametueleza katika Nahjul Balagha. Kwa hivyo kitabu Allahi wa sunnati iko na kitabu Allahi wa itrati iko, na zote mbili zenda sambamba na zasaidiana. Labda kidogo tu tushereheshe hili tamko la usuluddin kwa sababu ya kutoana katika kiza. Tukisema ndio sisi tukasema kwamba madhhabi ya Shia Zaidia hatuna shida nayo, kwa sababu hawana usulu dini zao, wako sawa, wako sambamba na Ahlus Sunna wal Jamaa. Arkanul Islami ni 5 vile vile, arkanul imani ni 6 kama kawaida. Lakini Ithna Sharia walipokuja wakatuambia usulu dini moja ni uimamu, itabidi tuangalie vizuri, kwa sababu nyinyi mlivyokuja mlituambia sisi ni ndugu zenu, ina maana nguzo zetu ndio nguzo zenu. Lakini mlipotupatia vitabu vyenu tukiangalia ni tofauti. Nguzo za Kiislamu za Kisunni ni mbali na nguzo za Kiithna Sharia ni mbali. Na kariri tena, sisemi nguzo za Kishia, nasema nguzo za Ithna Sharia ni tofauti na nguzo zetu. Ina maana kabla hatujazungumza masala ya swala, sijui tuna tofauti ya swala, tuna tofauti ya namna ya kuhiji, kuna tofauti ya kuosha maiti, haya yote sahali. Kuna tofauti sijui ya kufunga mikono na kutofunga mikono, lakini tu katika hii misingi mwanzo ambayo ndio msingi muhimu tufahamiane. Mlipokuja mlituambia nyinyi ndugu zetu na tutaka kuwasaidia, na alhamdulillah tushukuru, ni neema mmetufanyia, mkatufanyia mingi. Lakini kisha mmekuja mkatubadilikia, mkataka kuwakufurisha Waislamu wale safi na wanazuoni wetu kuonekana kama kwamba walikuwa hawajui kitu. Wanazuoni wetu ni kama kwamba mwanzo hata hawafai kuitwa Ahlul Bait. Mwida tuambiwa Ahlul Bait ni 12 tu. Mwenyezi Mungu ashakosolewa aliposema kwamba inna shani yaka huwal abtar, mwenye kukuambia wewe kwamba wewe ndio utakatika, yeye ndio atakatika. Sasa nyinyi mtuambia kwamba Ahlul Bait washakatika, hakuna tena. Na Mtume atuambia wala yaftarika hata yarida alayya alhawdh, mpaka warudi katika haudh, katika birika. Hapa baada ya kufika hapa, nataka tujadili hadithi moja muhimu ambapo pengine tukiitatua hii mafhumu ya hadithi itakuwa tushamaliza inshallah shubha zote za Ushia. Kuhusu uimamu kwamba ni katika nguzo za dini, mwanzo mpaka tukubaliane kwamba ima wao takuwa ndio wenye dini ama Ahlus Sunna ndio wenye dini na zipote zingine. Ikiwa imethubutu kwamba wao ndio wenye dini, usulu dini zao ndio sawa, Ahlus Sunna wal Jamaa lazima wapige shahada upya, wafuate Uislamu. Na ikiwa imethubutu kwamba ni batil, basi wametukua jambo kubwa, jambo ambalo kwamba ni la nadharia yao, maoni yao, theory yao, wamelitia katika dini kwamba ni msingi kwa sababu ya siasa, si kwa sababu ya dini. Na kawaida kitu kikipangwa na mwanadamu hakidumu na wala hawa hakina majawabu. Ndio maana ikawapelekea baadhi ya wanazuoni wao wakasema hizi ni usulu dini wal madhhab. Ina maana mtu akisema kwamba uimamu si nguzo ya dini, itakuwa ametoka tu kwenye madhhabi ya Ithna Sharia. Subhanallah, yani fama lakum kaifa tahkumun. Maana ya dini si Ithna Sharia. Tamko la dini ni amu, ni kubwa zaidi, ni general. Dini imekusanya madhahibi mbalimbali. Sasa ukisema usulu dini wal madhhab, toa dini, sema usulu madhhab. Lakini wanafunzi nyinyi mwasomesha usulu dini, mwaambia misingi ya dini. Katika misingi ya dini ni uimamu, na maimamu ni hawa 12. Alafu mwanafunzi akisoma Ahlus Sunna aona makhalifa 12 waliotajwa ni wengine. Kwa hivyo ina maana hawa hawamo katika dini Ahlus Sunna wal Jamaa. Unu unafiki na kudanganyana ndio si tabia mzuri. Na mtu kama yuwahisi kwamba mimi namdanganya huyu mwenzangu na bado naendelea kumdanganya, mwambie uwazi, mwambie ukweli kwamba itikadi yetu ni hii na twakuomba uielewe. Sio kwamba mwanzo umwache paka aingie kisha awe ataka kutoka yuaona aibu kwa sababu Ametukana watu siku nyingi, amedanganya watu wengi. Sasa akiangalia ni kama amepigwa na ile maradhu nafsi ya ikdun ijtimai imempiga, yani kwamba kubakia mimi sina tena nishati ya, sina imani na hili jambo, na kutoka sasa mimi nimewakufurisha wangapi, nimewatusi wangapi, ni kama mtu huvundika hata ile imani yake ya kidini. Kwa hivyo ni tu tuwafahamishe ndugu zetu ambao bado Mungu amewahifadhi na walioko ndani, ni kwamba masala ya kuomeingia na kutoka ni muhimu ujadili kitu. Imamu Ali aliwaambia baadhi ya watu wake walikuwa wakiteta na wao, akawaambia irji'u bi'arikum kabla an yajtamia al-aru wan-nar, kabla haijakosekana haijakusanyika aibu na moto. Ikiwa ni aibu tu, usione aibu katika mambo ya dini. Madamu hili nililiona ni sawa, sasa naliona ni batil, uliache. Hadithi yenyewe ambayo nataka niishike kwa leo, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atuambia, man kuntu maulahu fa aliyun maulahu. Watuambia huu ndio msingi wa Mtume kumweka Ali bin Abi Talib kwamba yeye ndo khalifa, yeye ndo amiri, yeye ndo imamu. Tayib, tamko la maula, sisi hatuna vita na Imamu Ali. Sisi Imamu Ali tumweka kichwani, hata katika mabega, kichwani, na hatuna badali yake Sayyidina Ali bin Abi Talib. Lakini tofauti ya sisi na ndugu zetu ni kwamba sisi Imamu Ali ni mwanadamu, si maasumu. Ni mwanadamu, aweza kukosea na aweza kupata. Kwa wao daraja yake kama tulivyoeleza ni zaidi ya utume. Daraja ya Imamu Ali ni zaidi ya utume, na mtu kama atapinga apinge kwa dalili, kwa huja. Wasema daraja imama ni ala min darajati nubuwa, ila Mtume Muhammad kwake imekusanyika uimamu na utume. Yani hatuelewi kwa ufupi, hatuelewi, lakini tutahitajia inshallah watueleze bila ya kuficha. Ni masala ya dini, waweke wazi kila kitu, watuelezee, watuambie, tuelewe falsafa ya wazi wazi, si falsafa zimekorogana hazieleweki. Mwida tuambiwa baada ya tauhidi ni nubua, kisha ndio imamu. Mwida tuambiwa daraja ya imama ni bora kuliko nubua. Ndo maana ya, yani ala kulli hali watatushikia hii hadithi. Maana ya hadithi, man kuntu maulahu fa aliyu maulahu, yoyote ambaye kwamba mimi ni mtawala wake, wanavyofasiri wao, basi na Ali ni mtawala wake. Tuwaambia sio tafsiri ya Mtume na sivyo alivyopendelea Mtume, kwa sababu Mtume amjua Imamu Ali hata tawalia watu ila baada ya Abubakar na Umar na Uthman. Dalili ya kwanza katika Nahjul Balagha, yani Nahjul Balagha ni kitabu ambacho mashallah ni kitabu kimesifiwa sana na wenyewe wanazuoni wao wa Ithna Sharia wasema ni kitabu Mwenyezi Mungu amekiweka ni huja katika huja za Mwenyezi Mungu katika ardhi. Yani baada ya Qur'ani kitabu chenye ufasaha na uzuri zaidi ni Nahjul Balagha. Lutfullah Safi ameeleza haya katika kitabu chake Ma al-Khatib fi Khututihi al-Arida, na wanazuoni wengi wa Ithna Sharia wa Shia wameeleza kuhusu Nahjul Balagha. Turudie katika hadithi yetu ya man kuntu maulahu fa aliyu maulahu. Sisi twasema man kuntu maulahu fa aliyu maulahu, tamko hili lina tafsiri 25 au 27 kwa wengine. Miongoni mwa tafsiri zake na maana zake ni kuwa yeyote ambaye kwamba mimi ni kipenzi chake ama niko karibu na yeye ama yampasa ni aninusuru ama ni jamaa yake ama basi na Ali ni rafiki yake, ni kipenzi chake, ni mtu ambaye afaa kunusuriwa na yeye. Kwa nini tufasiri hivi na Ithna Sharia wafasiri mtawala? Twasema naam, idha urifa sabab batala alajab. Si twasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametuafikia, tumeipokea sababu ya hii hadithi. Hii ndio nusra kubwa ya Mwenyezi Mungu kuwaokoa Waislamu watakao kujua uhakika wa mambo. Kuna wakati mwaka wa 9 wa Hijria, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alimtuma Sayyidina Ali bin Abi Talib kwenda Yemen. Na katika watu waliokwenda Yemen kuna baadhi ya maswahaba akafuatanishwa na wao kwenda kumsaidia Sayyidina Ali kutukua kodi na mambo mengine. Walipokwenda, Sayyidina Ali bin Abi Talib akafanya baadhi ya mambo, baadhi ya maswahaba wakachukizwa na yale mambo, wakajaribu kujibizana na kugombana. Ala kulli hali, walipokuja huku Mtume alimwambia ukitoka Yemen utakuja kutujoin, kutuunga huku Maka katika Hijjatul Wadaa. Sayyidina Ali alipokwenda akamshtakia Mtume kwa kiswa kirefu. Sayyidina Ali Baada ya kumshtakia Mtume, Mtume akamaliza amali zake za hija, akaenda zake Madina, yuarudi zake Madina. Waliposikilia sehemu ankulu Khum. Ghadir maana yake ni mto ama sehemu ya maji. Khum ni hiyo sehemu karibu na Madina. Kwa hivyo ni sehemu katikati baina Maka na Madina, lakini iko karibu na Madina. Walipofika hapo, na wakati wa alasiri ulikuwa umeingia, Mtume wakasimama hapo na watu wa Madina. Watu wa Syria washakwenda zao kwa sababu wana sehemu zao, watu wa Ethiopia kuna njia yao, wakabakia watu wa Madina. Alipofika hapo Mtume akaleta ile mada, mwanzo akamwita yule Buraida, manake Buraida katika maswahaba ndio alikuwa ameanza kugombana na Saidina Ali. Akamwambia, ya Buraida, alastu aula bika min nafsik? Akamwambia, bala ya Rasulullah, mimi si ni bora kwako kuliko nafsi yako? Buraida akamwambia, bala ya Rasulullah. Akamwambia, in kuntu maulaka fa aliyu maulak, basi ikiwa mimi ni kipendi chako lazima unipende, lazima unusuru, lazima nini, basi na Ali apate yote hayo. Kisha ndo Mtume akawaelezea na wale maswahaba waliobakia wengine baada ya Buraida, kwa sababu ndo alikuwa yeye ndiye kiongozi mkubwa kuhusu hayo. Akamwambia, man kuntu maulahu fa aliyu maulahu. Sababu ya hadithi hii ni hiyo, na imepokewa wapi? Imepokewa kwenye vitabu vyetu, mfano Asawaikul Muhrika ameeleza Ibn Hajar, na vitabu vingine vya tarehe ameeleza. Na bahati mzuri kama nilivyotanguliza kusema, ni vitabu vao pia vimepokea, vitabu vao vya hadithi vimepokea kuhusu hicho kisa al-ihtijaj na vingine vya Ithna Sharia. Ikiwa tushapata sababu, ina maana hii ni kadhia haswa, ni masala fulani, ni special issue, si masala ya dini wala si masala ya watu wote. Lao ingelikuwa ni masala ya watu wote, ilikuwa hili jambo libainishwe pale Maka, kwa sababu pale ndo wamekusanyika watu wote na pale ndo penye ibada ya kusambaza ulimwengu mzima, lakini sio sehemu ya watu mahsusi. Wao wasema la la la, hii ni masala ya uimamu, na dalili kwamba ni uimamu ni kwamba aliwaambia maswahaba aliyoko mbele aje nyuma na aliyoko nyuma aje haraka hapa. Tuwaambia hayo yote kama yalikuwa hayakuwa, lakini sisi tunajua Mtume alikuwa akiswali swala ya faradhi na maswahaba wakawa wako hapo, wale waliobakia ambao sio wa Maka wala si ile sehemu nyingine, kwa sababu tunajua Maka na Madina sehemu mbali. Lao ingelikuwa ni jambo la umma, na aliyoma akmaltu lakum dinakum imeteremka Maka. Wao wasema kwamba iliteremka hiyo baada ya kuambiwa man kuntu maulao, hizi haziingiliani. Ile aliyoma akmaltu lakum dinakum atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina iliteremka Maka kwa hadithi mbalimbali zilizopokewa. Ala kulli hali, hadithi haidulishi uimamu, na maana ya Ghadir Khum ni mto wa Khum na ni kadhia mahsusi ambayo haihusiani na dini. Kwa hivyo twawaomba ndugu zetu wabadilishe kauli ya usulu dini kuwa kuna uimamu ndani, kwa sababu ni kitu hakina huja, na wasokuwa Waislamu wenzetu wakituuliza tutakwama njiani, hatuna dalili za kuwapa kwa mwelekeo huo au mpangilio huo. Mwenyezi Mungu atuafikie, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
هو الإسلام.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
هذا هذا هو الإسلام. هذا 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 هو الإسلام.